Wewe Mandala Shabani. Bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho. Mnyama yuko na Bravo, wananchi wako na Al Hilal ya Ibenge.
Ya. Kwanza kuna somo tumelipata kama Watanzania jamani. Na nambana leo nimevaa uzi huu. Tumepata fundisho kubwa, ndio mara ya kwanza nimeona uzalendo mimi uwanja wa Taifa juzi, na ndio mara ya kwanza nimepata moyo wa kizalendo. Kuna fundisho tumelipata, na huu ndio wakati sahihi sasa hivi ulimwengu tujue, ukitoa masuala ya kilimo, kitu kinachofuata Tanzania iwe mpira. Unanielewa bwana Marco Mchawi?
Kivipi?
Ya, kwa sababu sisi tumebezi kilimo, yani sura ya taifa letu ni kilimo. Tunataka tuongeze bidhaa ya pili ambayo ni mpira, kwa sababu timu ya taifa unaiona ilipo sasa hivi. Si umeona ilipo timu ya taifa?
Anaiona AFCON.
AFCON mara ngapi mfululizo?
Tatu.
Mara tatu, si ndio? Tunaingia mara tatu mfululizo AFCON.
Mfululizo tumeingia mara nne.
Mara nne.
Tumeshiriki mara nne.
Ndio.
Lakini katika vipindi tofauti tofauti.
Sawa. Vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeenda mara tatu, si ndio? Haya, turudi kwenye vilabu vyetu pendwa Tanzania. Si umeona Simba ilipo? Si umeona Yanga alipo?
Naona.
Kwa nini sasa tusimame kama taifa? Tusimame. Mpira uwe kama tuongelee kama bidhaa au tu kama tunavyoona kilimo na mpira uwe hivyo, kwa sababu
yani kivipi Mandala, mbona unazunguka siku?
Yani hivi.
Wewe unatakaje?
Yani mimi ninachotaka tunapoongelea swala la mpira kama unavyoona Brazil. Mpira unavyoongelea Brazil, unaona Brazil unapoongelea mpira, Brazil unaiona ilivyo. Tunataka sisi Afrika, Tanzania iwe kama, yani iwe kama Brazil. Unapokuja swala la mpira, kitovu cha mpira kiwe Tanzania Kwa Afrika.
kwa Afrika.
Kwa sababu kwanza ndio nchi pekee tunaopenda mpira. Cha pili tuna vilabu vyenye nguvu viwili. Cha tatu timu ya taifa ndio kama tunavyoiona ile pale, si ndio? Na naiomba serikali. Kwanza namshukuru Mama Samia, anatia nguvu sana kwenye swala la kimpira au kiujumla michezo. Pia naiomba serikali ifike mbali zaidi. Wauangalie mchezo wa mpira kwa jicho la tatu. Tena wauangalie mpira kwa jicho la ngapi? La tatu. Ikiwezekana, nisikilize vizuri bwana Michael Mchawi.
Nakusikia.
Ikiwezekana hata shule za msingi, sekondari kuwe na somo linaitwa mpira, yani special. Nisikilize vizuri.
Nakusikia.
Yani sio michezo tu tukacheze uwanjani kama umishunta sijui nini. Somo liwepo la nini? La mpira darasani kabisa. Inaweza, kwa sababu yani naongea hivi natakiwa mnielewe vizuri jamani. Kwa sababu mpira ni umepanuka katika wigo mpana. Mpira ni biashara kwanza. Si ndio? Watu wanatoka kwa ajili ya mpira na biashara kubwa sana, sio biashara ndogo.
Na ndio.
Waandishi mwenyewe mnaona nyinyi kina Marco Mchawi mmebezi kwenye mpira.
Ndio.
Fuatilia media zote za Tanzania. Katika vipindi vyote hamna kipindi vinavyopendwa kama vipindi vya michezo. Au nakosea?
Hauko sawa.
Yaani ndio vipindi pendwa vinasikilizwa muda wote, bana madaladala watu wanasikiliza michezo. Kwa hiyo mpira ishakuwa biashara kubwa. Na inawezekana ikawa ni moja ya kuinua uchumi wetu wa taifa. Si ndio? Leo nimesimama kuongelea mpira wa Tanzania mzima, yani Tanzania, na ndio maana nimevaa jezi ya Tanzania. Tumeisupport timu ya taifa. Si ndio?
Ndio.
Tumefuzu AFCON. Inakuja kucheza Yanga tarehe ngapi? Yanga anacheza tarehe ngapi?
26.
Ambayo itakuwa Jumanne.
Jumanne.
Twendeni kwa umoja, kwa wingi wote uwanja wa Taifa tukaisupport Yanga. Wote kwa umoja ule ule kama tulivyo timu ya taifa. Simba inakuja kucheza lini?
Kesho yake tarehe 27.
Tuungane tena kwa pamoja kwa wingi ule ule, twende.
Maana mashabiki wa Simba wakaisupport
Yanga na mashabiki wa Yanga wakaisupport Simba. Tena ikiwezekana kama huwezi kuvaa jezi ya Yanga, vaa jezi ya timu ya taifa, nenda Taifa kaisupport Yanga. Na yeye shabiki wa Yanga kama huwezi kuvaa jezi ya Simba, vaa jezi ya taifa, nenda uwanjani kaisupport nini? Simba. Hatutaki kuona Yanga ikicheza mashabiki wa Simba ishangilie timu pinzani. Na hatutaki kuona Yanga Simba akicheza mashabiki wa Yanga waishangilie timu pinzani. Tuungane, tushirikiane kama tulivyoshirikiana kwenye timu ya taifa.
Yaani uzalendo.
Ule uzalendo ni, yani ndio mara ya kwanza nimetokea kupenda uzalendo kama huu wa juzi tuliouona.
Tuliungana nini na mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwepo tena hujabeza tena usikii huyu mchezaji si wa Simba, huyu mchezaji si wa Yanga, huyu mchezaji wa wewe. Umemsikia Mediani alivyosema ile akapiga kapombe ikamkuta Baka, si umeona? Yaani usikii mchezaji wa Yanga au mchezaji wa Simba, ndio atakuwa uzalendo kama ule. Inapokuja swala la kimataifa, tuungane kwa pamoja, mpira wetu ni bidhaa sasa hivi. Mama, nashukuru ulichokifanya tena, tunashukuru wa Tanzania kutoa sapoti na kusema walioingia mara ya kwanza.
Sasa mtaweza? Yaani uje Mandala kuna
Ndio natakiwa tujifunze.
Yaani uje kuna vile vitu mimi Mandala navijua. Yaani pale ndio cha Yanga kapiga goli la kwanza. Alafu Mandala Kwani?
Kwa ligi Nisikilize. Kwa ligi sawa. Kwa ligi mimi siwezi kuisupport Yanga kwa ligi. Lakini inapokuja swala la kimataifa ndio walikuwa tujifunze, yani tuanzie kama ile mechi ya taifa ya juzi ile, ile ndio mwanzo wetu, tuanzie pale na kuendelea. Na pia timu ya taifa yani kiufupi Simba na Yanga wapate elimu kupitia timu ya taifa.
Yaani Mandala Yanga anapigwa goli la tatu pale kwa mfano na Al Hilal usi kwenye kiti Mandala.
Inatakiwa sasa, hata kama kweli ni kitu kigumu, lakini inatakiwa tuzoee. Nisikize bwana Michael Mchawi. Kweli ni kitu kigumu, lakini natakiwa tufanye nini? Tuzoee, kwa sababu kwa maslahi ya taifa letu sisi. Nimegundua mimi mpira ni biashara kubwa sana. Watu wanapata hela baba. Angalia, nikwambie mgawanyiko wa hela mpira. Upande wenu nyinyi media mnapata hela kupitia mpira huo huo. Upande wa wachezaji wanapata hela kupitia mpira. Media station watu wanapata hela, ma TV watu wanapata hela. Mpaka sisi hapa wapiga makelele mitandaoni hela tunapata kupitia mipira. Watu wanasapotiwa baba, kama hujui. Mtu analipiwa kiingilio, mtu ananunua jezi, anasafirishwa, analipiwa. Mpira ni wigo mkubwa wa biashara. Kwa hiyo inafikia hatua sasa tushirikiane kwenye swala la kimataifa. Kwenye ligi kuu kila mtu abaki na timu yake na nitaacharua Yanga. Kwenye ligi kuu nitaongea sana. Si ndio?
Nani asali?
Siwezi kusema eti ni Yanga hajapigwa na Tabora. Kupigwa. Na nataka mimi kesho nishinde nikae juu kileleni kwenye ligi kuu.
Kwenye kimataifa?
Kimataifa tushirikiane. Yani tuonyeshe utaifa wetu.
Mandala hizo akili umezipata wapi?
Nisikilize.
Akili hizo umezipata
Na kuna vitu vya kuwaza, sio tunagombana tu jezi, sijui katoa jezi nzuri, jezi mbaya. Kwani jezi inacheza? Sawa, umetoa jezi nzuri. Inaenda kucheza hapa namba ngapi?
Hamna.
Toa jezi umeenda umekufa mechi pale kwa Mkapa.
Mimi hofu yangu Mandala tu sije kubadilika, akili zako mimi nazijua.
Hamna, kuna mimi tuongee ukweli kwenye mpira. Nisikilize bwana Michael Mchawi. Umeona timu ya taifa elimu iliyotupa, unajua tumepata elimu gani?
Uzalendo.
Kuna elimu kwanza umeiona basi timu ya taifa tuliopata elimu juzi.
Ndio.
Inafikia hatua Simba na Yanga wapate lile somo. Tuanze kuamini makocha wetu wa ndani. Yaani sasa hivi atakuwa kwenye mpira tusamini vya kwetu. Umeona makocha wa ndani kina Mgunda tunawadharau. Kama mimi timu yangu Simba nilikopo sijaona sababu ya kumtoa Mgunda. Inafikia kipindi tuamini makocha wetu Tanzania, naamini makocha wapo. Kwani wazungu wana akili gani? Kwani hivi kwenda kwa mkoleso kuhusu mpira bwana Marco kama unajua. Kocha anakuja tu. Quality ya wachezaji unayo. Na narudia tena. Umemwona Mgunda kipindi anafundisha Simba?
Ndio.
Inawezekana kocha akija na lugha ya kigeni ndio ikawa changamoto sana kwa wachezaji, lakini kocha akiwa anaongea lugha moja na wachezaji ikawa ndio kitu kizuri mpaka timu ikawa inafanya vizuri. Mmoja kwa ulimuona Mgunda kwa anamwambia slide out, slide out, unamwacha peke yake. Anaongea Kiswahili unamuelewa, si ndio? Kwa hiyo inafikia hatua sasa hivi hata makocha wetu tuwathamini. Tuanze kuwaamini makocha yetu. Kwani hawa makocha wa kigeni wana akili gani? Mpira ni mbinu. Kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira kama hujui sasa kitaalamu. Mimi kocha. Narudia kule kule kwa mwanzo, mimi kocha. Kocha amfundishi mchezaji kucheza mpira. Kocha mchezaji anajua mpira mwenyewe. Yaani mchezaji mwenyewe mpira anajua. Huwezi kumfundisha Chama mpira. Huwezi kumfundisha Dipo Fernandez mpira. Wale mpira wanajua. Kocha atakuja na mbinu. Yaani kazi ya kocha kwenye timu ni mbinu tu. Kitaalamu lakini kama hujui. Huwezi Aziz Ki utamfundisha mpira. Ni kuuliza Michael Mchawi, Aziz Ki utamfundisha mpira?
Huwezi kumfundisha Aziz Ki kupiga nani free kick.
Huwezi kumfundisha mpira. Kocha anakuja, yani ukisikia kocha kazi yake ni kocha mbinu, yani kocha ni mbinu. Kocha kazi yake ni mbinu, sio kufundisha mchezaji mpira. Mpira ni kipaji. Kwa hiyo kwani mbinu wachezaji makocha wa Tanzania hana mbinu? Si umeona juzi benchi la ufundi watu wamekuja na mbinu zao mbadala. Ona shughuli iliyofanyika juzi. Mbinu hujaziona pale?
Nimeziona.
Watu wameinuka kwenye benchi akaona waliingiza striker lao refu refu hivi na sisi tukamuingiza mtu wetu mrefu, mipira ya juu tunawini tu imepigwa. Nani amearingia? Hii imekuwa inapigwa tu. Alafu akakuta watu wanajua mbinu. Kibu Dennis ulimuona?
Karudi kama fullback hivi.
Umeona shughuli ile, watu wana mbinu.
Kaba sana.
Mzinze kazi yake ulijua? Mbele anapurukushani pale Mzinze. Afungi sawa, lakini anapurukushani huku watu wanamsahau Msuva. Seven Killer. Unamjua Seven Killer?
Msuva unajua kamshenyeka.
Sio mtu mzuri, umesikia yule Msuva sio mtu mzuri. Na yule pale itabidi sasa hivi Msuva tumpe value, thamani kubwa. Yaani Msuva tumchezaji wa kuheshimika. Tumuheshimu Msuva. Tena inapokuja swala la kimataifa. Mabosi wetu wa hizi timu kubwa Simba na Yanga, ikiwezekana timu yetu ya taifa watie nguvu. Kama anaweza kutia nguvu kwenye Simba na Yanga, washirikiane GSM, Mo, Bakhresa, watie nguvu timu ya taifa. Unanisikiza vizuri?
Nakusikia.
Watie nguvu kwenye timu ya taifa tufike mbali. Sasa hivi mpira ushabadilika, mpira ni business na inawezekana mpira ukatukwamua na maendeleo kama makubwa kwenye nchi yetu kupitia uchumi. Lazima tuangalie upande wa pili, ukishindwa huku unaangalia huku. Mpira sisi yani mpira unatupenda. Nisikilize. Mpira upo kwenye damu yetu sisi, unatupenda mpira. Si ndio? Mpira unafanya nini? Unatupenda. Kwa hiyo namuomba Mama Samia, kwanza tunamshukuru alichokifanya ni kitu kizuri, tumeingia bure.
Ndio.
Na huu moyo aendelee nao huo na aendelee kusupport mpira. Mimi kupo naombaga sana Mungu tupate rais ambaye anapenda michezo. Mungu katufungulia mama, tunamuona anajitahidi sana kwenye ngumi, kwenye nini, anafanya vitu vikubwa tunaona. Anatia hamasa, japo baadhi ya watu wanamkosoa au si nini na nini, lakini sio lazima, yani kuna kitu lazima tukielewe. Kiongozi wa nchi sio lazima afanye kitu anachokipenda yeye. Kila mtu ana mapendekezo yake na kitu anachokipenda. Mama kabisa, kwani mpira kitu kibaya? Michezo vitu vibaya, watu si ajira, vijana wanaajiriwa. Sisi vijana wanapata ajira, sisi tunapiga makelele, hujui mimi nimepewa shilingi ngapi mpaka naongea ongea. Mpira ajira baba. Mpira umepanuka una kila sehemu. Mpira ajira. Wewe mwenyewe hapo Michael juzi wewe nimekuona hapo kwenye SGR unaenda kwa juu unaondoka kwenye SGR na matajiri. Bila mpira ungekaa na GSM. Ongea wewe. Kama mimi nadanganya, bila mpira ungekaa Garibu ungekaa naye.
Na kazini.
Ndio nakuuliza, bila mpira ungekaa na Garibu GSM. Ungemsogelea wapi?
Si ndio kazini?
Ndio nakuuliza sasa hivi unaelewa hoja yako, utauje mpira unakuleta karibu na matajiri. Sio wivu. Wewe SGR Garibu namuona hapa na muona huku si nani injinia, akasema umeona shughuli ya mpira. Bila hivyo ungeenda wapi? Ungemuona Garibu GSM. Wewe nijibu tu ungemuona. Ndio unajua kwamba mpira achana nao. Yaani mpira unakutanisha na watu. Mimi mwenyewe basi wapiga kelele, tunakutana na viongozi wakubwa. Mimi bila kupiga makelele ya mitandao siwezi kukaa na waziri, lakini naweza nikakaa na waziri wa michezo hapa. Kijana wangu nakuonaga mitandao unaongea njoo hapa. Inakuheshimisha. Kwa hiyo mpira tayari ni bidhaa kubwa. Kwa hiyo tusamini. Mechi ya Yanga tushirikiane wote kwa umoja na utaifa wetu, tunaenda kuisupport Yanga klabu bingwa, si ndio?
Ndio.
Kama huwezi kuvaa jezi ya Yanga unavaa jezi ya Taifa Stars. Kama mimi siwezi kuvaa jezi ya Yanga kwa kweli. Unafiki sina. Ila mechi ya Yanga nitaenda na nitavaa jezi ya Taifa Stars. Nimeshindwa nitavaa ya Simba nitaenda. Imadi ndio uwanjani nikasupport na shangilia. Si ndio? Ili matu nikienda kufanya nini nikatie nini? Shangwe hata kama timu pinzani naona ule ni timu ya Simba, kavaa jezi ya Simba kia anaishangilia na support nini?
Yanga.
Tuifundishe dunia mpira. Revolution of football.
Nakubali.
Kitaalamu sasa hapo.
Bwana, asante sana Mandala.
Sawa.